Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Ni kwamba Harmonize siku ya jana aliweza kuachia project yake mpya. Kuna project ambayo kwa namna moja ama nyingine inakwenda kutokea hivi karibuni, ambapo tunaona Mbosso pamoja na Harmonize wameshirikiana kutengeneza nyimbo ya pamoja. Nyimbo hiyo inaenda kwa jina la Leo. Hawa wasanii wawili tangu waanze kufanya kazi hawakuwahi kufanya kazi ya pamoja hata siku moja, haijawahi kutokea. Lakini sasa inaonekana jinsi ambavyo inaonekana Harmonize alikuwa na kiu sana kufanya kazi na Mbosso. Yani Harmonize alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Mbosso kwa sababu tangu waanze kufanya kazi hawakuwahi yani tangu waanze kufanya muziki hawakuwahi kukutana studio na kufanya kazi ya pamoja. Sasa kitu ambacho sasa hivi kinaonekana ni kwamba wawili hawa wameona sasa Christmas hii waje watuletee ngoma mpya, na tayari ngoma hiyo tayari imeweza washatoa title ya ngoma hiyo inaenda kwa jina la Leo. Kwa hiyo itakuwa ni bonge moja la ngoma, lakini pia tunaona Harmonize tunapenda jinsi ambavyo alikuwa anazungumzia kuhusiana na ushiriki wake katika kufanya kazi na Mbosso, ambapo tunaona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa mazuri ni kwamba kilichotokea ni kwamba aliweza kumpa credit Mbosso na kusema kwamba ni mtu ambaye kikweli anajitahidi sana, lakini pia ni mtu ambaye ni bingwa misimu yote na anamfahamu Mbosso tangu alipokuwepo pale Yamoto Band. Pale Yamoto Band bana, Mbosso alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa anafanya vizuri sana na ni kitu ambacho kiliweza kumpa nafasi kubwa sana, na hata unaona kipindi kile ambacho alikuwa anajitahidi kutoka na kuweza kujituma na kuweza kufanya kazi na Wasafi. Tunaona mpaka Wasafi wenyewe walikuwa wanatamani kufanya kazi na Mbosso na wakamsaini, lakini pia Mbosso pale Wasafi inaonekana kabisa kwamba alifanya vizuri zaidi, japo ametoka na kujitegemea, na tunaona kabisa kwamba wawili hao waliweza kufanya kazi katika kampuni ya Diamond. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize ndiye aliyetangulia kutoka, ndiye aliyetangulia kutoka. Baada ya kutangulia kutoka na kuweza kujitahidi kuweza kujitegemea, hii inaashiria kabisa kwamba huyu Harmonize huu ni wakati sahihi kufanya kazi na Mbosso. Kumbuka mwaka huu Mbosso ametoa Power, ngoma hiyo imefanya vizuri, imefikisha views wa kutosha zaidi ya milioni 20 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tunaona Harmonize amejitahidi mwaka huu, ametoa vibao kadha wa kadha, japo hajatoa hit song kama Power. Power ni ngoma ambayo kiukweli ukiangalia kwa numbers ya viewers tunaona ni ngoma ambayo imeweza kumpa heshima sana Mbosso mwaka huu 2025. Lakini pia ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba wawili hawa ilikuwa ni swala la muda tu, kwa sababu kipindi kile ilivyokuwa Wasafi tunaona ilikuwa ni ngumu sana kumuona Mbosso pengine akizungumza pengine na Harmonize, kwa sababu kutokana na mikakati mbalimbali ambayo walikuwa wameipanga. Sasa tunaona Harmonize akaandika, aliweza kuweka picha hapa Desemba 25, na manake kuna jambo linakuja kutokea ambapo tunaona hii ngoma itakuja kuwa ni hatari sana, kwa sababu tunaona Harmonize alikuwa amejitahidi kwa namna moja ama nyingine kumpeleka studio Mbosso, kwa sababu hizi vitu bana, mtu anabidi najipange sana kama Harmonize alijipanga kinoma noma. Lakini pia kuna collab nyingine ambazo inaonekana amejipanga Harmonize kufanya kazi. Hizo nitazizungumzia baadaye. Sasa maoni ya mashabiki yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja sema Konde Pimbi atakuza siku moja ukapiga ngumi kwanza. Ngumi kwanza maana kanaleta mazoea. Mmoja akasema Konde boy number 1. Oya we da, ila li Harmonize mzee Konde noma hiyo.
Tuletee jiwe Tupac wanipige tafu. Mmoja kaandika Mshedede versus Tembo. Sasa ile lipstick mbona haionekani au ulifuta? Mmoja kaandika yao yao Harmonize this hits different. Jeshi. Mmoja sema oya Harmonize drop shit hiyo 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 ngoma. Mmoja andika kwamba bombo clat my boss, basi boss utawaua. Mmoja sema Gen Z kama tulivyokubaliana, epuka vishawishi. Mmoja sema nyimbo hatu view na kucheka usikute unabweka view, kumbe huna hata YouTube kwenye simu. Unaweza kukuta mtu anaongea lakini kwenye simu yake YouTube hana. Mwingine akaandika kwamba kama unahisi sio wingi waambie waandae show au sio bwana? Kwa hiyo kama mnahisi labda kama sio nyimbo kali waandae show, au kama nyimbo kali basi waandae show kwa ajili ya mashabiki zao. Mmoja Big Elephant, subiria sana hii hit song. Tiger in the building, the band Konde Gang. Mmoja kaandika kwamba ujenzi tukiweka pembeni, uvyama tukiweka pembeni, kwa kuna maisha baada ya crash zote before, but this is our favorite artist, na muziki ni mmoja kati ya starehe namba moja na wapendwa na watu wote duniani. We are excited to see you brothers today, you gonna make it benga leo. We love you Mbosso na Harmonize, kwamba wakiacha ujenzi pembeni vitu vyote, lakini muziki utazungumza siku zote. Mmoja kaandika kwamba video pia inahitajika mara pap. Mmoja akisema video inahitajika. So inaonekana wamejipanga vilivyo, kwa sababu lakini pia kiangalia katika mavazi ambayo amevaa Harmonize, unaona kabisa kwamba amejipanga vilivyo kuja kutisha. Lakini pia tunaona kwa upande wa Mbosso inaonyesha wazi kabisa kwamba naye pia amependa kufanya kazi na au bwana amependa kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo Mbosso naye pia ameonekana kumkunjulia nafsi Harmonize, lakini pia wamejitahidi kwa pamoja, wameweza kumake headline. Kwa sasa ndio watu ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kumbuka tangu atoe ya Viola na nini tunaona kuna remix na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi tunaona ni jinsi gani ambavyo wawili hao wamejipanga kuhakikisha kabisa kwamba mwaka huu 2025 wanaufunga kwa staili ya aina yake. Kwa hiyo kama wameshirikiana mwaka huu mwishoni, manake ni kwamba wameenda kuziba gap lote. Yani kama kuna msanii alitoa ngoma basi ajue muda ukifika basi hakuna atakayeshusha. Dondosha maoni yako kisha subscribe.